Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Kipindi hewani sasa hivi ni Spoti Hausi, bila kusahau basi mtangazaji wako leo hii utakuwa nami Elias Kambili pamoja na mchambuzi wangu Philip Nkini ambaye ni mhariri wa gazeti la Champion Jumatano. Leo hii tumekuja kufanya kipindi hichi katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo almaarufu kama Ubungo Terminal. Gumzo letu leo tutakalozungumzia ni mechi ya watani wa jadi ambayo ilichezwa Jumatano ya wiki hii kati ya Simba na Yanga. Mechi hii basi ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Hisani. Bila kusahau Simba alibuka mshindi kwa penalty 5-4. Tupo hapa na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wa Yanga na Simba ambao wanaunda makundi yale ya Ubungo Terminal. Yanga wanalao, Simba pia wanalao. Moja kwa moja tutaanza kuzungumzia mchezo huu. Haya, ndugu yangu wa Simba, jitambulishe jina lako nani na utuelezee mchezo ulivyouona jana.
Naam.
Ulionaje mchezo?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima, katibu wa tawi la Wekundu wa Terminal Ubungo. Mimi nadhani mchezo ulikuwa mzuri na kilichokuwa kinatakiwa jana ni kushinda tu. Kulikuwa hakuna mtu, yani ilikuwa lazima mtu ashinde. Lakini tumekwenda mpaka draw, tukaenda kwenye matuta na matokeo yakapatikanika. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila mtu alijipanga, timu zote zilijipanga, lakini pale tulifanikiwa sisi kushinda kwa penati. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ya, huyo ni katibu basi wa Simba Ubungo Terminal, lakini pia tunaye hapa ndugu yetu wa Yanga. Jitambulishe jina na uzungumzie mchezo wa jana.
Mimi naitwa Hasani Msigiti, ni mwenyekiti wa tawi la Ubungo Bus Terminal. Ukiona manyoya ujue kaliwa. Binafsi nazungumzia mchezo wa jana kama moja ya mechi bora kabisa za soka ambazo zimewahi kuchezwa Tanzania kati ya Simba na Yanga. Naamini kabisa ule ujanja ujanja jana haukuwepo. Jana ilikuwa ni football. Na football ya jana haikuwa na matokeo matatu, ilikuwa na matokeo mawili tu. Lazima mtu afe. Hakukuwa na draw jana. Ilikuwa lazima jana mtu afe. Dakika 90 zimekwisha. Simba wameonyesha uwezo wao na Yanga wameonyesha uwezo wao. Hatimaye tumekwenda kwenye matuta. Kitaalamu wanasema matuta hayana mwenyewe, isipokuwa matokeo ndio yanaonyesha kama mwenyewe kwa siku hiyo alikuwa ni nani. Hayo ndio mawazo yangu.
Mara nyingi katika mechi za watani wa jadi Simba na Yanga huwa matokeo huwa tunafikiria na kuwa 50-50, lakini jana Simba alionekana kujiamini sana. Labda ndugu yangu, nini siri ya kujiamini kwa Simba jana?
Timu tumeisuka vizuri sana timu, kuanzia usajili, viongozi tuko pamoja na wachezaji.
Ya, na katika mchezo wa jana kidogo Yanga walionekana kama wanaingia uwanjani kwamba hawana cha kupoteza, kwamba matokeo yote ilionekana wazi kwamba wangeachukua sawa. Hata mashabiki uwanjani walionekana kidogo si wengi sana kama wale wa Simba. Labda nini ilikuwa sababu ya kuwa hivyo jana?
Mi sioni kama mashabiki hawakuwa wengi sana wa Yanga kuliko wa Simba. Wa Simba walikuwa wengi. Simba walijiamini, timu yao waliiona bora kuliko Yanga kwa sababu wao waliingia uwanjani kwa kujua kwamba tunaenda kumfunga Yanga. Ilikuwa tofauti na vile ilivyo. Wao wamesajili majina, sisi tumesajili wachezaji kutokana na nafasi ambazo mwalimu amezifanyia kazi benchi la ufundi. Kwa hiyo jana Yanga walikuwa wako vizuri na Simba nao wamecheza vizuri kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu. Wao walienda wakijua tayari kwa sababu wameshachukua Haruna Niyonzima, wameona ndio kipenzi cha wana Yanga, lakini hawakujua kwamba Yanga wana nini huko. Kama mwenyewe ulivyoona ule mpira, kulikuwa kuna mtu anaitwa Tishimbi Kabamba Papi, mambo yake umeyaona, nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza akalikataa hilo. Na kwa hiyo kiukweli kwamba timu yetu iko vizuri na tutapambana, tutakutana kwenye ligi kwa sababu wao wametushinda kwenye penalty, penalty hazina mwenyewe kama alivyotangulia mwenyekiti. Kwa hiyo mpira sio mbaya kwa jana.
Naam, hayo basi ni maoni ya wanachama wa Simba na Yanga wanaunda yale matawi maarufu kabisa jijini Dar es Salaam ya Simba na Yanga hapa Ubungo Terminal. Labda Nkini, uliona vipi mchezo wa jana na matokeo kwa jumla?
Kwa upande wa mchezo kwa jumla, mchezo ulikuwa mzuri na kama walivyosema wenyewe ya kwamba game ilikuwa ni 50-50. Huwezi ukasema ya kwamba Simba walikuwa bora sana au Yanga walikuwa bora sana. Ingawa mwanzo kabla ya game ulikuwa unaweza ukazungumza na mtu akakwambia, ulikuwa unaweza kuzungumza hata na shabiki wa Yanga akakwambia game hii kidogo sisi kwetu sio nzuri sana. Lakini ukazungumza na mtu wa Simba naye akakwambia tuna uhakika wa kushinda, lakini walivyoenda uwanjani nafikiri hali imekuwa tofauti. Hali imekuwa tofauti kwa sababu ya mpira ni mchezo wa dakika 90. Na mpira mara nyingi wanasema sio majina.
Sababu Simba labda walikuwa wanaangalia yale majina, wanasema labda kuna Okwi, kuna huyu, kuna huyu. Wengine wamekuja kujulikana jana kama Tshishimbi mwenyewe anaozungumzwa kwamba ni ukifuatilia watu wengi wanakuambia ndio mchezaji bora wa ile mechi ya jana, na wengine wanakuambia hapana, lakini ukiangalia kwa performance ile ya jumla ni kweli ya kwamba alionyesha kiwango kizuri ambao alikuwa hategemewi sana kama anaweza akafanya hivyo. Wengi walikuwa wanaweza wakasema labda atakuwa ni mgeni, wanasema labda anawezekana akasema kwamba ni hajawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, pia alichelewa kufika kambini. Kwa hiyo kwa game ya dakika 90 mimi naweza nikasema ni sahihi, na yule aliyosema kwamba matuta hayana mwenyewe yuko sahihi kabisa ya kwamba kwenye matuta yeyote anaweza akapoteza, yeyote anaweza akashinda, kwa sababu mara nyingi hakunaga ufundi sana pale.
Sawa, tuje tena kwa katibu hapa. Katibu, kabla ya mchezo mnaonekana kwamba mna kikosi imara sana, watu wakatamba sana. Lakini kwa jana kilichotokea mpaka sasa hivi, matumaini yako na kikosi chako cha Simba unayaweka wapi?
Mimi nadhani tuendelee tu kusubiria kwa sababu ligi ndio inaanza. Mimi naamini kikosi changu kiko vizuri na tutapambana. Kama Jumamosi tunacheza na JKT Ruvu, basi tutapambana. Labda niseme tu kwamba ndio tumesajili kikosi bora. Hawa wanaosema tumesajili majina, basi tuendelee kupambana ndani ya ligi. Tutaangalia huko mpaka msimu utakapoisha, na nikasajili majina na nikasajili timu. Lakini mimi ninachoomba tu wana Simba waendelee kuivumilia na timu yao, tuendelee kuwa pamoja makocha pamoja na benchi zima la ufundi. Timu iko vizuri. Na mimi naamini tu Tshishimbi ni mchezaji mzuri, lakini na mimi nasema jana angekutana na mdogo wangu wa Tandale hapo Jonas Mkude, shughuli angeiona. Shughuli angeiona kwa kweli.
Naam, tukirudi kwa mwenyekiti wa Yanga hapa Terminal kwamba jana tumeona kuna mchezaji mmemsajili kutoka Simba Ibrahim Ajibu. Performance yake uliona vipi, na pia performance ya Niyonzima ambaye amewaacha uliona vipi katika mchezo wa jana?
Asante ndugu mtangazaji. Labda mimi nikuambie kitu kimoja. Kwa upande wa Young Africans hatukuwa na mapungufu ya kiungo wa juu, tulikuwa na mapungufu ya kiungo wa chini. Na ndio maana tumemtafuta Tshishimbi. Na right kama Yanga kwa mtaji Niyonzima asingeenda Simba. This is Young Africa. Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina watu. Manji awepo ndani asiwepo ndani, Yanga ipo tu na inaweza kupambana na mtu yoyote atakayekuwa mbele yetu. Awe ni Mo, awe ni Kasim Dewji, iwe ni Friends of Simba. Lakini Yanga kama Yanga, naifahamu Yanga kama Yanga. Na wao Simba pia wanajua kama Yanga kama Yanga. Sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu kimoja kwamba Ajibu ni mchezaji mzuri, lakini Ajibu bado ana utoto. Kama akicheza mpira kabisa, na hata kama jana angeamua kufanya kazi, angeweza kubadilisha matokeo ya uwanjani. Kwa Haruna hatuna pengo sisi Dar es Salaam Yanga. Wewe umeona mwenyewe Thabani Kamusoko mambo aliyoyafanya jana, maana alikuwa anatekeleza majukumu yake uwanjani. Kwa hiyo kwenye swala la Haruna sisi Yanga tushadelete.
Ya, Simba kidogo mmeonekana mmekubali uwezo wa Papi Kabamba Tshishimbi pale katikati, kiasi kwamba katibu mwenyewe umekiri kwamba Mkude angecheza kidogo mambo yangekuwa mazuri. Labda tatizo nadhani lipo wapi?
Mimi nadhani sisi tatizo hatuna, kwa sababu Simba imekamilika kila idara, kuanzia jikoni, sebleni mpaka huko kwingine. Kwa hiyo ninaamini tu kwamba timu iko vizuri, na kama jana ulimuona fundi Haruna Niyonzima ndio shughuli zake na bado hajakaa vizuri, lakini naamini ligi itakuwa tamu tu. Kwa mimi Simba ninasema mwaka huu na serikali iliyopo madarakani hakuna ubabaishaji, basi tutakutana ndani kwa Mchina, sijui viwanja gani huko mikoani, watauangalia. Na mimi nawaambia tu watu wa Yanga, watu wa Simba, toroka mje. Watoroke waje. Nadhani jana uliona tulitapisha uwanja huu. Tuliotapisha uwanja kwa Simba hii, na Jumamosi waje waangalie. Waiangalie Simba na wataangalia mafundi wanavyofanya kazi. Na mimi nakuahidi tu kesho Jumamosi mtu anatembea mwendo wa bajaji. Nikisema mwendo wa bajaji nadhani unajua.
Labda tukirudi kwa mchambuzi wetu Philip Nkini. Mwendo wa bajaji na maana ni goli 3-0.
Umo umo. Huo ndio mwendo wa bajaji.
Ya, tukibaki kwako Nkini, kuna kitu kimoja kimezungumzwa hapa kwamba jana Tshishimbi ameonekana kung'ara sana kwa sababu Simba ilimkosa Jonas Mkude katikati. Labda sababu tangu kipindi cha kwanza ilionekana hivyo, lakini bado kocha Joseph Omog akabaki na msimamo wake ule ule. Labda hii unaiona vipi? Labda kama ingekuwa ile mechi Simba ingekufa.
Kwanza ijulikane tu ya kwamba Yanga kuanzia ametoka Chuji Hawajawahi kupata kiungo wa chini mzuri. Siku zote wamekuwa wanahaha sana kutafuta viungo wa chini, lakini mara nyingi walikuwa hawajawahi kupata kiungo wa chini mzuri. Kwa mimi ukiniambia nitakwambia kwamba ni kiungo sahihi. Na kwenye ile nafasi anaitendea haki kweli, kwa sababu ukiangalia tu umzungumzie tu mchezaji sio Afrika tu. Hata ukienda Ulaya mara nyingi mchezaji anapoanza kwenye timu ni mchezaji mpya, mara nyingi haanzi. Tumemwona Morata amefika akaanzishiwa kwanza nje, Lacazette mechi zile za kwanza zile amewekwa nje kwanza. Kwa hiyo ni type ya wachezaji ambao unaweza kusema ni wa tofauti sana, ambao anaweza akaenda kwenye timu siku ya kwanza na akaanza akawa man of the match. Kwa hiyo kwa mimi ukiniambia kwa kiungo, naweza nikakwambia kwamba ni kiungo sahihi. Kufungwa kwa Simba au kufungwa kwa Yanga bado hali ingebaki kama ilivyo leo. Yaani unavyoiona leo ndio vile vile ambayo ingetokea. Pressure ingekuwa pale pale uwanjani, lakini wakishatoka nje huwa hali inarudi inakuwa ya kawaida, watu wanasubiria kwenye ligi tena na mambo yanaendelea. Kwa hiyo sioni kama ingekuwa kuna hali ya tofauti sana na hii ambayo inaonekana leo. Utani ungeendelea kama unavyoendelea sasa hivi na mabishano yangekuwepo tu kama yalivyo sasa hivi.
Mimi kuna kitu jana kimenishangaza sana, kwa sababu kwenye mechi nyingi za Simba na Yanga zinapomalizika lazima upande mmoja ambao unashinda unakuwa unawaponda sana wale ambao wamefungwa. Lakini jana Simba walionekana kuwa kawaida kabisa tumeshinda, na Yanga walionekana kwamba wamekubali wamefungwa. Sasa sijajua hapa mwenyekiti kwamba ubora wa kikosi chenu au ulikuwa ni ubovu wa Simba.
Mimi nafikiri ile utulivu kutokana na maneno kabla ya mechi. Wenzetu wao waliona kwamba tayari wameshafunga kabla mchezo haujachezwa. Na sisi Yanga tulikuwa tuko tuli kwa sababu tuliwaacha, kwa sababu Simba ni kawaida yao maneno mengi. Mimi ni mtu wa Tanga. Watu wa Tanga tumezoea maneno mengi kwenye makawa yanaandikwa kila siku, yanakuja maneno mapya. Kwa hiyo ndio maana uliona utulivu ulikuwepo. Sisi tulikubali twende tukacheze mpira, lakini tulikuwa tunajua nini tunaenda kukifanya kutokana na kikosi chetu. Kama awali tulivyotangulia kusema kwamba tulisajili walimu, benchi la ufundi waliangalia mapungufu akayafanyia kazi kuboresha zile sehemu ambazo zilikuwa zinahitajika, na ndio lililofanyika. Kwa hiyo ndio maana umeona utulivu ule ulikuwepo. Simba hawakuamini kwa sababu walikuwa tayari, hata mwenyekiti wao Aden Rage alijichapa kwamba bana tutawafunga 7 mtani, kwa sababu Emmanuel Okwi amerudi sijui na nani, lakini hawakujua kwamba Yanga sio timu ya kitoto. Hawakujua Yanga ni timu kubwa, sio JKT ile kama anavyosema huyo ataitoa na bajaji. Yanga ni timu kubwa ambayo inaeleweka taratibu zake.
Sawa, lakini kuna kitu pia huwa kinatokea katika mechi hizi za watani wa jadi, na mara nyingi unakuta mtu timu yake imeshinda lakini yeye ndo anazimia uwanjani, yani kupata mshtuko. Tunaye dada yetu hapa, jitambulishe jina lako na utuelezee ilikuwaje jana timu yako inashinda alafu unazimia uwanjani.
Naitwa Mariam Vitus Swaga, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Naipenda sana Simba na nahisi hata siku nikitaka kufa nitakufa nikiwa nimevaa hii jezi. Mapenzi ndo alifanya jana nizimie. Nilijiamini na timu yangu na naamini timu yangu ni nzuri. Isipokuwa kuna mapungufu fulani tu ambayo yamefanyika na naweza nikasema na kocha. Ndio maana ikasababisha mpaka tuna draw, tumetoka dakika 90 tumedraw, tumeenda kwenye penalty. Lakini huyo Shishimbi, ninasema hivi, huyo Shishimbi hana chochote. Ni mchezaji mzuri lakini haukwai mziki wa Mkude Mr Plan. Sisi Simba tuko vizuri. Nawaambia tu ligi bado inaendelea. Tukutane tena. Kuna mtu anaitwa Gian, bado hajaonyesha makeke yake. Kwa hiyo ndio hivyo tu, mimi nimezimia kwa mapenzi, naipenda Simba yangu, nipo tayari kufa kwa ajili ya Simba yangu. Hivyo.
Ya, tumasikia Simba kwamba dada akasema kabisa mwenyewe yuko tayari kufa kwa sababu ya Simba yake. Lakini kuna kitu amekisema hapa dada kwamba kocha labda kuna kitu kidogo alikuwa amekikosea jana mpaka kumachia sana Shishimbi akawa anacheza pale katikati pasipo kumpa mtu sahihi kabisa. Hii ni dalili kwamba Simba tayari wanaweza kuonyesha kama mechi zinazofuata mambo yakiwa tofauti, basi kocha anaweza kuwa na wakati mgumu kidogo. Labda ninyi kwa upande wa Yanga kwa mchezo wa jana, kocha mnafikiri amefanya vitu vyote sawa au kuna tatizo ambalo lilikuwa limetokea?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, sisi Dar es Salaam Young Africans imesajiliwa kwa utaratibu wa nafasi. Mchambuzi wetu amesema kwamba toka ameondoka Athman Idi Chuji. Naweza nikasema sio kwa Young Africans tu, hata kwa Tanzania hajapatikana kiungo aina ya Chuji. Jana ndio ameonekana taifa, Kabamba Tshishimbi. Kayembe Shentemba ndio amepatikana jana. Ingawaje sio Mtanzania, Lakini kwa sababu yuko Dar es Salaam Afrika jana amepatikana kiungo aina ile. Kwa upande wa kwetu sisi tunaamini jana mechi matokeo yange malizika ndani ya dakika 90 kama pale mbele pangekuwa na Obrey Chirwa na Babu wa Mistambwe, kwa sababu wale wasingecheza kitoto. Kilichokosekana jana ni washambuliaji wetu kuamua kupambana. Ngoma kama unavyojua ni injury ya goti. Mchezaji akishakuwa na tension ya goti huwa mara nyingi hata kwenye zile one against one huwa haingii. Anaogopa, anajua hapa mimi nikiminyana zakawa nikakaa msimu mzima sicheze mpira. Kwa hiyo tunaamini wachezaji hawa wakirudi pale mbele pale, na huyu bwana mdogo huyu Kadabla Ibrahim Ajibu, tunajua yeye atafanya vitu vyake kwa sababu yeye ni mtaalamu wa mipira iliyokufa na swala la goli alimpi tabu. Kwa hiyo sisi tunaamini mwalimu wetu jana timu yetu ameitendea haki kabisa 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 kabisa. Ila tunachomuomba aongeze juhudi kutafuta mtu wa kuziba pengo la Simon Msuva. Ndio kitu ambacho kidogo tunakiona kama Yanga. Ingawa tunaye pale Gadiel Michael, tunaye Rafael Daudi, wale tunajua jinsi mwalimu atakavyotumia ujanja ujanja wake, lakini tunaamini kabisa kama Yanga ina kikosi bora kabisa kuliko kikosi kingine chochote Tanzania, chochote Tanzania. Yanga ina kikosi bora kuliko kikosi chochote Tanzania. Wachezaji wana uwezo, wana nguvu, wana juhudi na wapo active.
Mimi nafikiri hapa bila kupoteza muda tuhamishe hili swali kwa wenzetu wa upande wa pili Simba. Labda kikosi mmesajili cha wachezaji zaidi ya 12. Kuna akina Okwi, kuna akina Niyonzima, yani full mziki. Lakini kwa performance ambayo jana kikosi kimuonyesha, nyinyi mnapata picha gani? Labda mshikaji wangu maki hajaongea kabisa.
Mimi na kwa jina naitwa Agostino Julius. Kwa kikosi cha jana, kwa mechi ya jana, kwa nirudi kitu kimoja, kwa sababu mechi ya jana ilikuwa na attention kubwa sana. Kwa hiyo na maana katika kucheza ile mechi ya Simba kucheza kwa mchezo wa jana tuliouona, sio kusema wanavyofikiria Yanga wenyewe wasema timu ni mbovu. Sio timu mbovu. Mechi attention kubwa sana. Viongozi wana pressure, wachezaji wana pressure, mashabiki wana pressure. Kwa hiyo pale kila mtu anacheza kwa kujiamini ili nisifanye kosa. Nikifanya kosa na mara lawama lazima zikuwepo. Alafu kwa mechi ya jana cha pili hata makocha wenyewe ilikuwa imekaa kwenye kitanzi, wapo kwenye kitanzi. Wanaomba dua Mungu asaidie. Labda kwa sababu Mungu anakasikiliza, wameenda kwenye matuta. Endapo kama mtu jana angefungwa dakika 90, jana kuna mtu alikuwa anatolewa kafara pale kati ya kocha kuondoka pale. Lakini kwa kusema Simba ni mbovu, wanajidanganya bure. Timu ni nzuri. Labda mwalimu takiwa tu arekebishe makosa kidogo ya mbele katika ushambuliaji, kufunga magoli. Umeona? Kwa sababu unapokuta timu inashambulia wanatumia winga pande moja tu. Pande moja huko nakuwa haitumiki. Utakuta mtu anafinya uwanja, anakuwa uwanja ni mdogo, kwa sababu kama winga lazima ukae pembeni huku. Kwa sababu kapigwa ndefu utakuta haina mtu. Lakini kama kuna mtu wa pembeni winga anachukua ule mpira na kutafuta nafasi kumpanda namba 9 na kutafuta nafasi kufunga goli. Ndio tatizo liliopo, labda kocha tu aongeze formation ya mbele ya ufungaji. Lakini viungo sina wasiwasi, beki ndo yani huna wasiwasi hata kidogo yani. Na mimi ndo ya kwangu.
Sawa. Yanga tayari imeshaanza kuonyesha kujiamini zaidi katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Labda kuna kitu kimoja tukizungumze hapa. Mechi inaanza Jumapili. Chirwa mpaka sasa hivi ana matatizo. Tambwe bado ana matatizo naye anaumwa. Yanga inaanza msimu huu kwa mara ya kwanza ndani ya misimu mitatu minne hivi bila ya mwenyekiti wake Yusuf Manji. Labda ili mnaliona vipi kuwakosa wachezaji na kukosa mtu muhimu kama yule?
Labda ndugu mtangazaji, nikusaidie kitu kimoja pamoja na swali lako la msingi. Mpira una mambo matatu. Una mashabiki, mashabiki hawapo jela. Mpira wenyewe uwanjani upo na wachezaji wamesajiliwa wapo. Sisi swala la Manji tutakwenda kumfariji kwa wakati wetu, najua time will tell. Ukifika muda wake Manji tutakuwa naye. Tunaingia kweli msimu karibia mwaka wa 4 sasa hivi bila Yusuf Manji, lakini tunaamini kabisa kwamba wachezaji wanalijua hilo, viongozi wanalijua hilo. Umoja wetu ndio silaha yetu. Obama alikuwa anasema yes we can.
Labda tukirudi kwa mchambuzi wetu, weekend hii mechi zinaanza za Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini maoni yako kuhusu vikosi hivi viwili vya Simba na Yanga katika mbio zao za kuwania tajiri?
Mechi za kwanza mara nyingi huwa zimekuwa za pressure sana kwa timu zote mbili. Mechi za kwanza za ligi ukifuatilia misimu kama mitatu, Huwa haziishi kwenye ile hali ambayo mashabiki wengi wanategemea. Lakini pia wanakuwa na shida wenyewe sasa, kwa sababu Simba anakuwa na shida kwa rubu shooting, kwa sababu Simba ametoka kucheza Jumatano alafu anaenda tena kucheza kesho kutwa. Yanga pia naye anakuwa na shida kwa sababu ametoka kucheza Jumatano, yule anaenda kucheza naye amepumzika muda mrefu zaidi. Ukiniuliza mimi ningekwambia kwamba hii mechi ya Ngao ya Jamii ingepelekwa Jumamosi, sababu kulikuwa hakuna kitu chochote Jumamosi iliyopita. Alafu hii hapa katikati nao wakafanya mazoezi wakapumzika, kwa sababu ukiangalia ni ndani ya saa 48 wanaenda kucheza mechi nyingine ya ligi, ambao kwangu mimi ukiniambia kwenye ratiba nitakwambia haikukaa vizuri. Sikuona umuhimu sana wa kuileta hii mechi hapa karibu. Lakini ukiniambia kwenye mechi yenyewe uwanjani, bado naamini ya kwamba wanaweza wakaanza vizuri. Simba wanaweza wakaanza vizuri, lakini pia na Yanga nao wanaweza wakaanza vizuri. Shida kubwa itakuja kwenye mechi zile tano zinazofuata, na kama hawatatiana pressure hapa katikati, sababu naona kama vile kwenye mechi ya jana pamoja na Simba kushinda bado kumesha kuwa na pressure kwa viongozi ya kwamba kuna tatizo kwa kocha na nini. Kama hawatavurugana hapa katikati, basi kule mbele wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Kwa Yanga pia hali ndio hiyo hiyo. Yanga kidogo kinachosaidia ni kwamba kumekuwa na utulivu, pamoja na unavyosema ya kwamba mwenyekiti wao hayupo na nini, lakini kumekuwa na utulivu kidogo. Ile pressure kubwa haipo. Ukiangalia kwa Simba unaweza kusema ya kwamba alichokiomba kocha ndicho alichopewa. Namtaka goalkeeper akapewa, namtaka beki akapewa, namtaka forward fulani akapewa. Kwa hiyo wote wale wakiwa kwenye hali hiyo, basi naamini timu inaweza zikacheza vizuri na zikapata matokeo mazuri.
Kuna kitu kimoja kimetokea, imani kwa kocha inaonekana kama vile kuwa ndogo sana kwa mashabiki wengi wa Simba. Labda ili katibu nalionaje?
Mimi niseme mimi bado nina imani na timu. Hao mashabiki wanaokuwa na pressure ndio wale tunaita mashabiki wa msimu. Wanasubiri mechi ya Simba na Yanga, Simba na Azam. Lakini kwa mimi ambaye ninaambatana na timu popote ninapokwenda, sina pressure na Simba yangu. Timu hii ndio nimeiona timu nzuri, ninaamini tutafanya vizuri. Kwa timu yoyote ambayo itakuja, si tutafanya vizuri. Na mpira siwezi mimi kusema kwamba kesho lazima nishinde. Mimi sio ninayecheza. Wako wanaocheza, mimi ni mchezaji wa 12 wa klabu ya Simba. Mimi ni mshabiki. Kwa hiyo ninaposema kwamba hatuna pressure ni kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw. Ukiangalia hata Ulaya, Chelsea kaja kadondoka nyumbani juzi tu anafungua ligi. Lakini baadaye unaweza kushangaa amefanya vizuri na kachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi sioni shida. Kwa hiyo matokeo yote atakayokuwa yanapatikana uwanjani nitafurahi. Ninachowaomba tu wana Simba, tuendelee kuvumilia, kocha tumpe nafasi aendelee. Lakini ukisema utabadilisha kocha sasa hivi tunaanza msimu, kwa kweli tutarudi tena kule kule tulikotoka. Tumwache kocha afanye kazi yake, tumempa timu, tumwachie majukumu yake, tuiache Simba iendelee kuperform uwanjani.
Asante sana. Msimu uliopita Yanga ilitoa ubingwa kwa tofauti ya mabao, pointi zilingana na Simba. Labda kwa performance ya jana, ndugu yangu huko mwisho kabisa mwenye tai, una matumaini gani na kikosi chako kwa msimu huu?
Kwanza naitwa Shukuru Elisha Lisilwa, ni mpenzi na ni mwanachama wa Yanga Afrika tawi la Ubungo Terminal. Ukiona manyoya ujue kariwa. Nataka kuzungumzia kuhusu mchezo wa jana. Mchezo wa jana sisi hatukuwa na cha kupoteza. Tulikuwa tuna uhakika na mwalimu na uongozi mzima wa klabu kwa tulichokifanya kuanzia usajili mpaka maandalizi ya mechi ya jana. Hatukuwa na tatizo lolote uwanjani mpaka hatua ya mwisho. Ninachotaka kuzungumzia kuhusu mpira wa jana, tumepata huzuni kidogo sana, kidogo sana, kupoteza zile penalti mbili za mwisho. Hatuna mengi ya kuongea. Yanga ni kubwa, Yanga ina watu na Yanga ndo bingwa wa Tanzania miaka yote ijayo. Sidhani kama kutakuwa kuna bingwa mbadala zaidi ya Yanga Afrika kwa sasa. Hawa wengine ni washiriki na hakuna mapambano bila kuwa watu wawili. Hawa watu wawili ni Simba na Yanga. Hawa wengine ni wasindikizaji. Kwa swala la kuhusu bingwa ni Yanga Afrika. Mimi sina mengi.
Naam, huyo ni mmoja kati ya wanachama wa Yanga wanaunda tawi la Ubungo Terminal. Labda mchambuzi wetu, taarifa imetoka jana kwamba msimu unaofuata kutoka huu ambao tunauanza weekend hii, timu katika ligi kuu zitakuwa 20.
Hii unaionaje kwa miundombinu yetu hapa Tanzania?
Kwanza ikumbukwe kwamba tulishaikuwa na timu 20, haiwezi kuwa mara ya kwanza. Tulikuwa na timu 20 tukaanza kuzipunguza tukarudi mpaka 14. Sasa hivi tunarudi kwenye 20. Ukiangalia hizi 14 tu zinatushinda. Kwa sababu tunakuwa na timu 14, 16, lakini bado ratiba inafika mpaka karibia mwezi Juni. Sasa kama ni hivyo, zikiwa 20 mtatumia mfumo gani wa kuweza kucheza hizo mechi mkazikava hapa katikati mpaka mwezi Mei ambao ndo msimu unatakiwa uishi, mwe mmezimaliza. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho TFF wanatakiwa kukifanya ni kuangalia kwanza mazingira sahihi ambao wanaweza wakayatumia ya hizi timu 20 zote zikacheza bila kumuonea mtu. Sio umtoe mtu Tabora umpeleke Arusha alafu umtoe Arusha umpeleke Mtwara kwa sababu unataka kukava ile nafasi pale. Hapana. Kama ni timu 20 basi waandae mazingira mazuri ya hizi timu kuweza kucheza bila kumnyanyasa mtu yoyote. Lakini pia wakati unaandaa mazingira hayo ni lazima kuwe hakuna ule ubadilishaji wa ratiba wa siku kwa siku, kwa sababu kuna siku tutakuja kuangukia mwezi Agosti hapa ligi haijaisha kama mazingira yatakuwa tunavyoendelea sasa hivi. Lakini pia shida nyingine kwetu sisi ni kwamba timu nyingi zinajikusanya sehemu moja. Yaani ukiangalia leo unazungumzia Dar es Salaam, kuna wakati unaweza ukazikuta ziko timu 4. Ina maana ukisema ziwe 20, kuna siku Dar es Salaam kutakuwa kuna timu 5. Ule sidhani kama utakuwa ni ubora sahihi wa ligi. Ili tuwe na ligi bora ni lazima hizi kanda zetu zote ziwe na timu. Yaani ukienda Arusha unakuta timu, ukienda sijui Tabora unakuta timu, na sehemu nyingine unakuta timu. Sio unakuta timu Arusha alafu unakuta na timu za mkoa wa Pwani nazo zote zimehamia. Ziko timu Dar es Salaam na timu za mkoa wa Pwani zote zimehamia Dar es Salaam. Haiwezi ikawa ligi sahihi hiyo. Kwa hiyo kama ni timu 20 basi kuwe kuna ule mgawanyo sahihi wa kuhakikisha ya kwamba TFF wanatengeneza ile miundombinu ya kuifanya timu isitoke kwenye mkoa mmoja ya kuja kuweka kambi kwenye mkoa mwingine. Lakini vinginevyo kama wanaona hivyo ndio itakuwa sahihi, basi tusubirie tuone, labda itawapa nafasi wachezaji wengi zaidi watacheza na tunaweza kupata timu bora zaidi ya taifa, kwa sababu wachezaji ni wengi zaidi watakuwa wanahusika kwenye ligi.
Labda nikurudi tena kwako hapo. Kumesema kwamba mpira usambae. Uongozi uliopita wa TFF ndio ilikuwa ndio slogan yao kwamba mpira uchezwe Tanzania nzima, lakini sometimes utakuta timu imepanda sehemu fulani lakini uwanja wao unakuwa hauwezi kukizi. Mfano kama Singida wamejitahidi kurekebisha uwanja wao lakini sasa imeshindikana, inabidi tena pale wafanye nini, wahamie sehemu nyingine. Hii nayo unaiona vipi?
Ndio maana mwanzo nikasema ya kwamba kwanza tuangalie miundombinu kabla hatujazungumzia timu kupanda. Unaizungumzia Singida ambayo inatumia uwanja wa Namfua. Uwanja wa Namfua ukiacha uwanja wa Taifa huu ulioko hapa, ule ndio uwanja bora mwingine zaidi ambao ni uwanja mkubwa unachukua mashabiki na fia 48,000. Tanzania nzima ukitoa viwanja vilivyoko hapa Dar es Salaam hakuna uwanja mwingine unachukua mashabiki 48,000. Lakini hapa katikati ulikuwa unachungiwa ng'ombe. Kuna wakati iliwahi kuibuka mtu ameotesha mahindi katikati kwenye ule uwanja kule na analima, ambao ni mlinzi wa ule ule uwanja kule ndani. Kwa hiyo hiyo ni shida. Ukija ukizungumzia Arusha, angalia kila siku wanazungumza kitu gani. Wanakwambia Sheikh Amri sasa hivi umegeuka kwa uwanja wa kuchungia mbuzi, uwanja sio kufanya. Kwa hiyo kama unataka kuwa na ligi ya timu 20 lazima kwanza utengeneze hiyo miundombinu yenyewe. Lakini unapotengeneza hiyo miundombinu unailinda vipi? Unaweza ukaitengeneza leo, kesho timu ikaporomoka na uwanja ukafia hapo hapo. Kwa hiyo tuitengeneze na tuilinde. Na wakati mwingine mimi naona wanashindwa kuilinda kwa sababu inakuwa sio ya kwao. Kwa hiyo sasa hivi TFF waingie wajue kabisa wanawekeza kwenye mpira. Kama unawekeza kwenye mpira ni lazima zile klabu zote ziwe na viwanja vyao wenyewe. Ukiangalia hapa utazungumzia timu chache sana zina viwanja. Hao wenyewe tunao hapa timu zao hazina viwanja. Viwanja wanavyotumia vyote vya kukodi. Kwa hiyo ukija ukizungumzia timu ambazo zina viwanja unaweza kusema kiwanja sahihi kabisa ukasema angalau Azam ambao wanatumia uwanja wao, na wakati mwingine ukiangalia wanaenda kucheza na Simba na Yanga wanaambiwa uwanja ni mdogo. Kwanza hizi klabu ziwe na viwanja. Alafu baada ya klabu kuwa na viwanja tuna uwezo sio kuwa na timu hata 25 hata 24 kwenye ligi. Lakini kwa mazingira haya kuna siku tutakuja kuzitoa timu 5 Pwani afu tutazileta zote Dar es Salaam. Tutakusanya za Dar es Salaam zitakuwa 10, zote zitakuwa ni center moja. Hatuwezi kuwa na ligi ya namna hiyo.
Labda tukirudi kwa wenyewe wenye timu zao, tukianza kwa upande wa Simba, katibu hapa tayari msimu ujao utakuwa na timu 20 kutoka huu ambao unaanza weekend hii, mwakani kutoka kuna timu 20 katika ligi hii, unaionaje?
Mimi ninachosema Federation kwanza warudi tena kule wajitafakari, kwa sababu wao ndio wameingia madarakani, wanaanza. Waliotoka wametoka, wao wanaanza. Sasa sijui wataanza na kigezo gani cha kuongeza timu zikafika 20. Kama hizi tu 14 wameshindwa kuzimudu, kwa sababu umepanga ratiba we mwenyewe na bodi yako ya ligi, lakini timu imecheza mechi tatu, unabadilisha ratiba, unasema pana mashindano, pana nini, tayari umeharibu mfumo mzima wa ligi. Ulaya nadhani haipo. Sidhani kama Ulaya wameshawahi kusema tumeahirisha mechi. Hamna. Ila sisi katika ligi ambayo inaendeshwa kiolela olela Afrika, Tanzania ya kwanza, na hatutofika kwa mtindo huo. Mimi naona swala la kuongeza timu 20 waliache kwanza, wazimudu kwanza hizi. Ukiangalia hata ratiba ya sasa hivi ilivyopangwa, inatakiwa wakaipange tena upya. Timu haiwezi katoka Njombe ikaenda ikacheza Songea, pako jirani watacheza Songea, ikitoka Songea inakwenda Mwanza. Huoni kwamba ni shida? Wakati pale ilikuwa ina uwezo kutoka Songea ikacheza na Ndanda Mtwara, ikarudi Dar es Salaam ikacheza mechi, ikaenda Morogoro, Morogoro ikapitiliza kwenda mbele huko ikacheze huko. Lakini timu inatoka Mbeya inakwenda kucheza Mtwara, ikitoka Mtwara inarudi tena Songea. Huoni kwamba tena hapa inakuwa shida? Ila naomba tu federation wajipange, waangalie tuna uwezo gani wa kuendesha timu zikafika 20, kwa sababu kama hizi 14 zinatusumbua, basi tujipange zaidi na watatumia mfumo gani? Kama alivyosema kiongozi, viwanja hatuna. Sisi wenyewe klabu hizi mbili viwanja hatuna. Hatuwezi kujisifia, ila viwanja hatuna. Na tunakosa viwanja kutokana na mazingira tulioanza nayo kutoka huko. Lakini kama tungetengeneza mazingira mazuri, sidhani kama klabu ya Simba na Yanga wakaomba mikopo sehemu au hawana watu wa kuwasaidia kujenga viwanja. Watu wapo, ila tatizo matumizi yanakuwa sio mazuri. Lakini kwa TFF ambayo imeingia madarakani, nadhani kama walivyokuja na slogan yao kwamba hapa kazi tu na Waziri Mwakyembe, basi najua tutafika mbali. Lakini wasio ni maneno tu ya kuzungumza kwamba tumecheza mechi mbili kimezunguka hichi, tumecheza mechi ya tatu imekuwa hivi, itakuwa shida. Na kingine nilichokuwa napenda kuwashauri federation, wajitahidi kuzungumza na vilabu. Unapomfungia mchezaji mwaka mmoja, miaka miwili, ile ndio ajira yake. Kama amekosea mtoto mrekebishe. Mimi swala la kumfungia huyu bwana mdogo Buswita sijui mwaka mmoja, wangekaa ni makosa tu ya kibinadamu yapo, wakae wasawazishe, yule mtoto mpira ndio ajira yake. Uongozi uliopita ulimfungia goalkeeper yule mtoto Dennis Richard miaka 10 asicheze mpira. Haipo duniani hiyo. Tuangalie mpira. Tuangalie mpira, tusiendeshe kwa sababu ya nani fulani yuko juu. Lakini kama tumeamua kuendesha mpira, basi tukae kwenye misingi ya mpira. Nadhani kwa mechi ya jana sidhani kama kuna mtu kamlaumu referee, sidhani kama kuna mtu kamlaumu linesman. Kama tutakwenda kwa mfumo huu, tutacheza ligi ambayo imesimama na itakuwa ni bora kuliko ligi zingine. Lakini tukianza bla bla hatutofika.
Naam, Simba wameonyesha wazi kabisa kwamba kukataa kabisa kwamba msimu unaofuata baada ya huu ambao unaweza weekend hii kuwa na timu 20. Labda turudi kwa Yanga, mnaonaje hizi timu 20?
Labda ndugu mtangazaji, niseme kitu kimoja. Tatizo la viongozi wetu hivi ni virusi, huwa vinapenda kufanya mambo kwa muhemko. Yaani kwa kuwa tu waliotangulia walishindwa kufanya kitu fulani, wao huwa wanaamini wakifanya kitu fulani wataonekana wana akili kabisa. Lakini ukiwa na akili zako timamu unaona kabisa yani hawa ndio wanaenda kwenye upumbavu zaidi. Kwa sababu kila mtu anajua kabisa kwamba soka la Tanzania awali, kama alivyoongea mchambuzi, ilikuwa na timu 20. Akazipunguza 16, akazipungua. Tena walikuwa nafikiri hadi zile 12. Lakini sasa hivi wanakwenda wanasema kwamba mwakani ni timu 20. Wameziandaaje? Ninachokiona mimi, hawa viongozi walioingia madarakani hawa wanataka kuingiza siasa. Wanataka kutengeneza vilabu kwenye mikoa, kila mkoa uwe na klabu hata kama haina uwezo wa kucheza ligi kuu, ili hatima yake ikifika kwenye uchaguzi zijazo wawe na wajumbe wengi kwenye mikoa. Ndicho kitu ambacho mimi nakiona hapa. Lakini sio kwamba lengo lao wao wamekaa wakaangalia kwamba soka la Tanzania la sasa hivi linahitaji vilabu 20. Jibu moja kwa moja kwa moja nakwambia halihitaji. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sija kutuingiza kwenye mkenge wakaribu soka. Lakini jengine kama alivyoongea katibu wa watani zangu hapo kuhusu swala la Buswita, Wambura ni mwathirika mkubwa sana wa kufungiwa. Kwa hiyo asisahau, yeye ndo anaongoza katika viongozi ambao hapo amefungia kila sehemu, amewekewa mguu. Na watu wakiwa na mwokozi wake alikuwa ni Malinzi, alikuja kumfungulia yeye. Kwa hiyo asiingie kwenye madaraka akasahau kwamba kumfungia mtu unampotezea vision yake ya maisha, hasa mtu ambaye anategemea mguu wake na kila kitu. Yule hana madaftari kichwani, hana degree kichwani. Kulikuwa na uwezo wa kuwaita viongozi kama kuna gharama amechukua. Simba na Yanga ni vilabu vikubwa, havijawahi kugombana kwa ajili ya mchezaji.
Lazima angeamaliza, angepewa uhuru wa kuchagua, angeenda kucheza mpira, kwa sababu tunaamini federation ndio baba na ndio mama. Sio yeye hukumu tu kama hakimu pale, sio mahakama ile ya soka. Yaani federation ni shirikisho lile. Fikia hatua atumie busara. Kwa hiyo mimi nayemuhusia hapa ni Wambura. Hiyo fungia fungia yeye ishamkumba sana, najua athari zake. Kwa hiyo kwenye swala la Buswita alifikirie. Huo ndio ushauri wangu.
Sawa, lakini sasa kwa issue kama ya Buswita, wao wanachokisema kwamba jamaa kachukua mzigo wa Simba, kachukua na mzigo wa Yanga. Sawa bwana, sasa hapa kuna shida kidogo kwa mtu anayefanya kitu kama hichi. Kwa nini unasema mtu huyu yani asifungiwe?
Labda ndugu mtangazaji, hili sio swala la ajabu kwa Buswita. Sio swala la ajabu. Mohamed Mohamed aliye kusajili Yanga, Ken Mkapa akasajili Simba. Sawa? Saini ya Simba, Mohamed akachukua mzigo Simba, akachukua mzigo Yanga. Ken Mkapa akachukua mzigo Yanga, akachukua mzigo Simba. Watu walikaa, wewe chukua mchezaji wako na mimi nichukue mchezaji wangu. Sisi Yanga na Simba tunanogesha soka la Tanzania, lakini hatugombani. Baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo wao wasituingize kwenye vita. Sisi hatupo kwenye vita. Buswita ni Mtanzania, ni kijana wetu ambaye tunaamini huenda angecheza Yanga au Simba, ile performance yake ingeongezeka. Sasa kama kachukua mzigo Simba, kachukua mzigo Yanga, wameitwa Yanga wakasema hatutaki, au wameitwa Simba wakasema hatutaki kukaa meza moja, huwa afungiwe. Huenda Yanga angerizika au huenda Simba angerizika. Kwa hiyo wao wasitumie mamlaka yao kwamba amechukua mzigo. Wewe unamfunga, unamhukumu mtu analalamikaje kwa vigezo vyako mwenyewe. It's not fair.
Labda mchambuzi wetu Philip Nkini, ili unaleta kwenye namna gani, na pia tufafanulie na issue ya Chirwa mpaka saizi, maana bado kuna sintofahamu kwamba weekend atacheza au hatocheza mpaka kamati ikae na ifahamike kama itakaa lini.
Kama walivyozungumza, issue ya Chirwa inakuja kwenye tatizo hili ile ambalo linamtokea Buswita. Kwa sababu unamfungia mtu, unamwambia mpaka kamati ikae. Huyu amefungiwa kuanzia msimu ule kule haujaisha. Unamwambia mpaka kamati ikae. Leo Yanga wameshapoteza mechi. Kisheria, yani kisheria kabisa zile kamati zina muda ambao zinatakiwa zikae. Ya kwamba wakae waangalie alikuwa na tatizo, hakuwa na tatizo. Tatizo lenyewe kwanza amemzonga mwamuzi. Ni tatizo gani la kumfungia mchezaji amemzonga mwamuzi? Mimi naamini hao wote Simba na Yanga wote wanakubaliana kabisa alikuwa tatizo kubwa la hivyo. Kimzonga mwamuzi, mnakaa mnaangalia, mnasema basi tumemfungia mechi mbili. Biashara inaisha, kesho anakuja kurudi kucheza mpira. Kama walivyosema mwanzo ya kwamba wale vijana au kina Buswita hana kazi nyingine yoyote. Inawezekana kama binadamu yote anakosea, hakuna mtu asiyekosea hapa. Inawezekana alienda akaambiwa bwana, shuka saini hapa, hii tunaokupa huu sio mkataba sahihi. Yes, bado mtoto mdogo. Akashuka saini, mwisho akaja akaambiwa bwana, huu ndo mkataba sahihi. Akasaini na ule upande mwingine, akapewa hizo hela. Kama ni binadamu, mnamweka chini, mnazungumza naye. Mkishindwa yeye, waiteni wale wawili wote ambao wametoa hela zao, muambie jamani, kuna tatizo limetokea kwa huyu mtu, mnamsaidiaje huyu mtoto? Kwa sababu yule ni mchezaji na kesho mnakuja mnamtegemea kwenye timu ya taifa. Unapomtegemea mchezaji yule kwenye timu ya taifa, umeshaanza kumfungia leo, umemwekea makovu, kesho mtaanza kusema ni mjeuri, ni mkorofi, kwa sababu atarudi tu kwenye mpira. Mwaka mmoja ni mdogo sana. Akifanya mazoezi vizuri atarudi kwenye mpira. Kesho utamuita timu ya taifa, atakuwa anatoroka tu, sababu ataona hamna mapenzi naye. Mimi nafikiri kama ilivyozungumzwa mwanzo ya kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa Simba na Yanga kukaa meza moja. Wakasema bwana, kwenye swala la huyu tulimalize hivi. Swala la kesi limeisha, litashindikanaje la Buswita? Swala la kesi lilikuwa kubwa, lilikuwa gumzo kubwa, ikaletwa ikatajwa mpaka bilioni 3, unakumbuka? Sasa ila Buswita lina ugumu gani? Kwa hiyo mimi nafikiri TFF wasiingie wakatengeneza makovu kama walivyosema. Ya kwamba waingie basi wenyewe waoneshe wana picha ya tofauti ya kuongoza soka tofauti na ile ya kule nyuma. Ya kwamba wakae na hizi klabu wazungumze nazo. Mimi naamini wakikaa wale watu wawili wenyewe wanaweza wakalimaliza, wakamwambia TFF nyie ondokeni, tunalimaliza wenyewe. Kesho wakaja wakamwambia bwana, huyu acheze Yanga au huyu acheze Simba au wote tumeamua arudi kwenye timu yake ambao akacheze pale pale. Kwa hiyo biashara inaisha hivyo, sio swala la kumfungia tu kila mmoja. Unajua ukimfungia kila mtu unaharibu hata ladha ya mpira wenyewe.
Asante sana. Huo ni mjadala. Tupo hapa kubadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali ya mpira wetu, sio Simba na Yanga tu peke yake, hata mifumo ambayo inatumika kuongoza mpira wetu. Hivi karibuni kulikuwa kuna kauli, mmoja wa viongozi wa TFF alienda katika mkutano wa timu yake na akasema timu fulani itakuwa bingwa. Nafikiri kila mmoja wetu hapa hiyo anafahamu, si ndio bwana? Labda tuanze na Simba. Kauli ile na favor nyinyi kwamba mtakuwa mabingwa, moyoni mnajisikiaje?
Mimi kama mwanamichezo kauli hizi huwa nazikataa sana. Wanaharibu mpira. Ni sawasawa unaenda kuwafuata wachezaji unawaambia atakayefunga goli nampa milioni.
Ina maana utamtaka basi baka beki namba 2 atoke akafunge apate milioni. Tunaharibu mpira wa Tanzania. Sawa? Kama umepewa madaraka ya kuongoza mpira, basi hebu ule ushabiki wako ule uweke mfukoni, endesha mpira. Tumia sheria 17 za mpira. Haya, okay. Umesema hiyo timu itakuwa bingwa, haijachukua ubingwa. Wale watu uliowaahidi unategemea ni watakupiga mawe barabarani. Mimi ninachosema tuache haya ya kujiinua, tujishushe tuendeshe mpira. Tujishushe tuendeshe mpira. Watu waangalie hii timu iko vipi, hii iko timu vipi. Lakini masuala haya kusema mimi lazima timu yangu ije ichukue ubingwa, we unacheza? Tusiangalie hayo. Mimi naomba tufike tu kwamba kama kuna viongozi wamekosea basi wajirudi na wao wepesi kuangalia makosa yao, wasiangalie makosa ya wengine. Lakini tukisema tuwafuatilie na wao, ndio haya yanayowakumba sasa hivi. Lakini tukae tujue msimu huu kama wamesema tucheze mpira, basi tucheze mpira, tuache bla bla. Hii ligi hebu tujifunze, wajipange nao. Na mambo mengine kama haya tulikuwa tunayazungumza, issue ya huyu bwana mdogo ilitokea kwa uongozi ule uliopita. Basi kama uongozi huu umeingia madarakani, ungeyasamehe yote yaliyotokea, ukaanza wao na mambo yao, wakayapanga upya kabisa, wakatengeneza. Lakini bila hivyo tutaendelea kukaa kwa visasi, na tukikaa kwa visasi, huu sio mpira. Na nikirudi upande wa pili, na waomba federation watafute makocha bora wa timu ya taifa, na wanapotafuta makocha bora wa timu ya taifa waachane na wachezaji wa vilabu vyetu vikubwa. Kuna wachezaji wako ligi daraja la kwanza, kuna wachezaji wako ligi daraja la pili, wanaujua mpira kuliko hao tulionao. Lakini leo unapambana, tuna wachezaji hao hao timu ya taifa, tukienda huko tukirudi hapa mara tumepigwa, tunakwenda kujisifia nimetoa draw Afrika Kusini. Watu wanasema umeshinda, unajisifia draw. Tuachane na mambo haya, tutengeneze vikosi ambavyo viko bora, tuache bla bla kwenye mpira sasa hivi.
Bwana, hii mimi naitakuwa kwa moja kwa moja. Jamaa akishatamka kwamba yani kwa anavyoona yeye Simba atakuwa bingwa. Wewe unaonaje?
Labda ndugu mtangazaji, unajua hawa viongozi wetu ni watu wa ajabu sana. Na sijui tumeathirika na nini. Yaani mtu akishaingia kwenye madaraka tayari ameshajisahau. Awali tulitegemea tupate mabadiliko kwenye soka la Tanzania. Tukamuondoa Lady Gachila Tenga, tukamuingiza Jamali. Lakini kuna hadithi tuliwahi kuhadisiwa, anasema inafikiaga hatua mtu anakuja kusema heri ya Musa kuliko ya Firauni. Soka halijachezwa. Wewe uko kwenye federation. Federation ni mzazi ambaye ana wajibu wa kumlea Yanga, ana wajibu wa kumlea Simba. Je, leo hii sisi wana Yanga tukisema kufungiwa kwa Chirwa ni njama zake, kama yeye ameblock kamati isikae, kwa sababu hakuna sababu ya msingi ya kusema Chirwa hawezi kucheza mpira eti mpaka kamati ikae kujadili swala lake, wakati kosa lake liko wazi kama alimzonga mwamuzi. Kuna harufu ya hujuma, lakini aelewe kwamba hii ni Yanga na hii ni soka la Bongo. Kuna watu walikuwa wanajiona kama wafalme, kama Alfa na Omega, wakosegelea kuwe na keko. Hii michezo huwa inageuka mjini kata tatu hizi, kuzichanga na wao zikawageukia haishindikani. Kwa sisi tunataka soka. Mimi namjua Wambura, Wambura ni mtu wa mpira, lakini Wambura ni Simba damu, hakuna asiyejua. Karia ni Simba damu, hakuna asiyejua. Lakini usimba wao wasiuingize kwenye soka, sio kwa Yanga tu, hata kwa vilabu vidogo vidogo hivi. Tumeona kumetokea vurugu, kuna maamuzi leo kamati hii inakaa inatoa maamuzi haya, leo kamati hii inakaa inatoa maamuzi haya. Sasa kwani shirikisho lote lisiende jela sasa? Sababu kama kamati hii inakaa inasema kwamba mchezaji huyu hakuwa na kosa hili, kamati nyingine inakaa inasema alikuwa na kosa, alafu watu wako uraiani, alafu kamati hizo za TFF hiyo hiyo. Sasa nani mkweli? Kwa hiyo sisi tunataka tuje kupata shirikisho ambalo litajenga kamati zenye kuweza kuongoza soka, kamati za kusimamia ukweli, zitakazoondoa mapenzi. Alafu itamke Hatutaki pointi za mizani. Mtu anyang'anywe pointi lakini za mizani mtu asipewe. Mpira uchezwe uwanjani. Matokeo uwanjani ndio yasimamiwe. Hii bla bla, hii sijui alikuwa na kadi tatu za njano za nini? Futa matokeo yake, usimpe mtu pointi. Kwa sababu itakuja kuleta mambo ambayo hana logic. Tunataka mpira matokeo uwanjani ndio yaheshimiwe. Kwa hiyo mimi namsihi Wambura na Karia, wao ndio wabeba zamana. Waache usimba. Yanga sio timu ndogo, Simba sio timu. Ukiidhuru Simba leo, itakuja kuzuru Simba baadaye. Ukiizuru Yanga leo, itakuja kuzuru Yanga baadaye. Hizo ndio Yanga na Simba.
Bwana mjadala kidogo na kwa mnene kweli kweli hapa. Lakini kuna kitu kinaleta picha nyingine tofauti kabisa nkini. Sababu naona issue ya Buswita imekaa faster, watu wamekaa wametoa uamuzi. Lakini issue ya vitu vidogo vidogo mfano kama ya Chirwa tangu msimu uliopita mpaka leo. Kwa nafikiri ndio dosari ambazo uongozi wa sasa hivi wa TFF wanatakiwa kuzifanyia kazi ili tuwe na mpira mzuri katika msimu unaokuja. Labda kuna kitu kimetokea katika mechi ya jana ili tuongee kwa manufaa ya taifa kabisa. Nimeona wageni wanang'ara sana. Huku Haruna ameng'ara, huku Buswita ameng'ara, huku nani kang'ara. Hii inatoa picha gani kwa timu yetu ya taifa kwamba hawa wageni kuna kitu ambacho wanatusaidia? Je, thamani yao ni sahihi kabisa? Nafasi ya wazawa je, tunaiweka vipi?
Ndugu mtangazaji, mimi naomba niseme kwanza, mimi niko jirani sana na klabu yangu ya Simba, kwa sababu nikizingatia ni mwaka wa 3.5 sijamisi safari yoyote ya Simba. Wachezaji wetu wa kibongo hawa hawajitambui, hawajui ni nini wanakifanya. Unapomleta mchezaji professional kutoka nje, anakuja kikazi zaidi. Wanaitwa timu za taifa, hawachezi, hawajionyeshi vile vipaji vyao, ila ukiwaita kwenye ndondo hapo Kinesi utaona ufundi wao. Lakini kinachotuumiza sisi ni kuto kujitambua wachezaji tulionao. Wachezaji wetu wa kibongo wanapenda starehe kuliko mpira. Wangekuwa mbali. Mimi nasema hakuna mchezaji Tanzania hii kama Mbwana Samatta. Ana akili sana ule mtoto. Leo hii anakuambia anatamani kucheza ligi kuu ya England. Na kweli kwa mtazamo wake anaweza akacheza. Lakini wachezaji wetu hawa leo hii Simon Msuva akakumbuka sasa shuka kumekucha. Huko amekokwenda tunamwombea Mungu naye aendelee kusogea. Lakini hawa wachezaji tulionao, mdogo wangu Ibrahim Kada